We muda wote huu tunapanga kila kitu marriage, hata nyumbani kwenu hawezi wakasema.
Babe, nilikuwa nitakuelezea pole babe, nilikuwa nitakwambia mimi nilikuwa kuna
Mbona hata nyumbani kwenu some of your friends hawakujua kwamba mimi na wewe tunaoana?
walijua,
Mbona hamjawahi niambia something like this one?
nilikuwa nitakwambia,
Lini?
nilikuwa natafuta muda nikwambie before urudi kazini, nilikuwa nitakwambia.
Ilikuwa utaniambia? Mbona usingeniambia before marriage? Mbona usingeniambia kabla tuoane? Mbona hukusema wakati ule ambapo tuna plan everything? You could have told me. Ulishindwa na nini kuniambia wakati ule?
Nisamehe,
Usiniwekee mambo ya msamehe wako hapa.
nisamehe babe, nisamehe babe.
Jinga moja, mniachilie bana.
Mimi ninachofahamu kuwa Baba Neema pia ako na mipango yake. Nilipomwambia tu kuwa mimi sina hisia na yeye, yeye alisema atajipanga kivyake, lakini sielewi kwa nini aliamua kuniharibia kiasi hiki. Sijui mbona.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and we're back again with a new video. And today guys, niko hapa na Lausi. Kila mtu mwenye ameona ile video ya kwanza anajua Lausi ni nani kufikia saizi. And we just want to hear her side of the story. So if you are new to this channel, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share our videos. Thank you so much for doing so and keep on supporting us. Mambo madam, hebu tukumbushe kwa upana watu wenye wanakuona mara ya kwanza waambie wewe ni nani?
Poa. Mi naitwa Lauzi.
Lausi ni sawa. Lausi alikuwa hapa just the other day and their video ended in an ugly way, and that's why tukajaribu juhudi tufuatilie tujue what has been happening with her, na she's here at least to speak out her mind. So Lausi, kutoka na kenye kilifanyika, nataka tu tuambie kuanzia hiyo siku kumekuwa kuaje na we mwenyewe umekuaje?
Sijakuwa vizuri, niliharibia ndoa yangu. Nimejaribu kumtafuta Shikanda, hatujapatana na yeye, hashiki simu zangu. Nimekuwa tu hivyo tu, nang'ang'ana, najaribu kumtext, areply. Sasa sijui hata nifanyeje sahii.
So hebu tuambie kwanza mahali story yako na Shikanda ilianzia, ndio at least tujue ni vipi mambo yalienda vile ilikuwa, na we mwenyewe story yote ulikuwa nayo kwa kichwa.
Mi na Shikanda si tuliwaelezea venye tulipatana. Tulipatana online. Lakini before online tulikuwa childhood friends. Tulikuwa friends tokea tuko watoto. So nikaona Shikanda ni mtu mwenye anaweza kuwa mume wangu juu nimempenda. Nilimpenda tokea tuko wadogo. Alafu tukaja tukapoteana hivyo. Sasa tukapatana online. Na tukaamua tufunge pingu za maisha, ndo nyinyi mkatokezea, mkatuharibia. Mi nawalaumu tu sana. Sikutarajia itakuwa vile juu mi mara kwanza tayari nilikataa, lakini ni kama mlinilazimisha.
Sasa na history ya Neema ama ule mtoto alikuwa anaitwa nani?
Neema.
Story ya Neema inatokanaje pia?
Mimi na Baba Neema ni story ndefu sana. Baba Neema tuliozeshwa, mi nilikuwa sijui. So ni kama wazazi walinilazimisha kwa hii ndoa. So unajua tamaduni zetu, mtu akiwa mdogo ndo hivyo wanakuja wanamtolea mahari, wanasema huyu ataolewa na huyu, ni hivyo sasa. So akaja wakatoa mahari, mimi niko mdogo, mimi bado sijajijua. Nilipokuwa mkubwa, nimekuwa tu msichana mkubwa mkubwa hivyo, ananiambia huyu mtu fulani ndo utaolewa na yeye. But mimi nilikuwa sijampenda. Lakini ile kufurahisha wazazi na jamii ikabidi tu nikubali. Juu aliniambia kama hutaolewa na huyu mtu itabidi utafute familia yako. So mimi nikakubali. So tukaishi na yeye, tukazaa mtoto mmoja huyo Neema. Lakini sijawahi pendana na Baba Neema mimi. Tumekuwa tukisumbuana katika hiyo ndoa yetu. So mimi nilitamani tokea kitambo niachane na yeye. Ndo last hii hapo mwezi wa sita sita hapo tukapatana na Shikanda online.
Kwa sababu ni mtu nilimjua tokea tuko watoto na tulipoteana na nilikuwa nimempenda. So tulivyokumbukana tena tukaanza urafiki hivyo kwa simu nini. Aya, sasa mimi nikawa niko tayari, akawa ako tayari kunioa. Nikamwambia pia mimi niko tayari. Nikataka nijinasue kwa ile ndoa ya Baba Neema niingie kwa Shikanda. So nikasema sitamwambia Shikanda kwa sababu nikimwambia nitakuwa nimejiharibia. Nikavumilia hivyo, haya tukafanya mambo ya ndoa nini, tukafanya ndoa yetu haraka haraka ili asijue mapema. Sasa nyinyi ndio mlipokuja ndio hivyo amejua, mmeharibu kila kitu, mmeharibu maisha yangu. Mimi siwezi rudi kwa Baba Neema tena. Manake mimi sijampenda Baba Neema, mimi nataka tu mtafute huyo Shikanda muongee na yeye, mimi nirudi kwa ndoa yangu, manake yule mwanamume sikuwa nimempenda. Baba Neema nilifanya tu kulazimishwa na wazazi, lakini mimi siko tayari kurudi huko. Mnirudishie tu Shikanda wangu, venye mlimtoa tu hapa mrudishe.
Na historia ya Shikanda unaijua ama uliharakisha tu kuingia kwa ndoa na labda Shikanda pia ako na mke mahali?
Mimi sijajua story yake, manake yeye ni mtu wa mbali. Yeye anafanya kazi mbali, anafanya tu kuja tunaongea kwa simu, lakini venye tuna communicate na yeye, naona nikiwa na yeye niko na furaha kuliko nikiwa na Baba Neema.
Kama Shikanda angekuwa anaangalia hii video, wewe mwenyewe unaweza mwambiaje? Like uangalie tu kamera, umuongeleshe.
Mi naweza ambia tu Shikanda anisamee. Mi nilikuwa nimepanga tukimaliza tu ya honeymoon yetu immediately after Valentine nimwambie kila kitu, nifunguke roho, nimwambie. Na mi naweza mwambia mi nampenda, nataka arudiane na mimi, tumalize hii maneno. Mimi kwa Baba Neema siwezi rudi tena, ni yeye tu ninayempenda. Kwa hivyo mumrudishe tu Shikanda wangu. Shikanda, I really love you a lot.
Na mtoto sasa.
Mtoto tutakaa naye. Hata Baba Neema akitaka mtoto mi naweza mwachia.
Wewe nikuulize swali ya mwisho. Wakati mlikuwa mnapanga mambo ya harusi, mbona hamkuhusisha wazazi ama hata marafiki zako ama watu wa karibu? Kwa sababu harusi si huwa ni wazazi wa huyu na wazazi wa huyu lazima wapatane.
Mi ilibidi nidanganye wazazi kwa sababu nikiwahusisha wangekataa. Wao walikuwa wanataka tu Baba Neema kwa sababu walikuwa wamechukua mali ya Baba Neema, wamechukua pesa zake za mahari. Na mi sikutaka, ilibidi nitafute tu wazazi wa kukodi.
So you faked everything from the start.
Yes.
So me I don't know if atakuja tuongee naye, kwa sababu wakati nilikuwa nakupigia simu uje, yeye pia nimempigia nikamwambia tupatane hapa hapa, kwa sababu hapa ndio mambo yote ilianzia. At least tupate suluhisho ya hii ndoa yako, unaona. Na sijui kama ushaambia Baba Neema tangu kuwa huna hisia zake na si ati unampenda, uko hapo kwa sababu ya wazazi wako.
Mi tulipotoka hapa mi nilimwambia, na kabla hapa hata nilikuwa namwambia mara nyingi hii ndoa yetu haita work. So yeye ni kitu anajua.
Huoni kama kuna hatari yote yenye inaweza tokea kati ya Shikanda na Baba Neema?
Hakuna hatari hapo. Hakuna hatari yoyote. Mimi ninachofahamu kuwa Baba Neema pia ako na mipango yake. Nilipomwambia tu kuwa mimi sina hisia na yeye, yeye alisema atajipanga kivyake, lakini sielewi kwa nini aliamua kuniharibia kiasi hiki. Sijui mbona.
Yeah. Sasa itabidi tuone vile tunaweza kupea sehemu ukae huko nyuma, tungoje Shikanda pia aje tuongee naye, alafu tuone kama suluhisho litapatikana. So guys, tulitaka tu kusikia the side of story ya Madam Lausi and also tutasikia story ya Shikanda, then we see kama they can find a solution, we bring them back together, waelezane huu ukweli, then kama wanapendana, if it was meant to be, then it will be. Thank you so much for watching. Keep on subscribing. We love you and bye bye. See you in the next video.